Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na mlipota wako Barojist Andrew mama kama mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mijadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana kutoka Wasafi kumjibu bwana mkubwa Diamond Platnumz kumwambia kwamba hataweza kumzalia mpaka pale ambapo atakapofunga naye ndoa. Ni kitu ambacho for sure kina make headline hivi sasa kwa mitandao hiyo ya kijamii, kwa maana kwamba baadhi ya mashabiki hawakutegemea kauli hii ya mwanadada Zuchu kuzungumza kumchana makavu bwana mkubwa Diamond Platnumz kumwambia haya maneno ambayo nimekuambia hapo, mpenzi fan wangu wa Bio Media, kwamba hataweza kumzalia bwana mkubwa Diamond mpaka amuoe. Ni kitu ambacho kina make mijadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii. Kumbuka kwamba wiki kadhaa zilizopita bwana Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu alikuwa na show huko Tanga, na ilikuwa ni show ya uzinduzi wa Mwenge wa Uhuru, na alisikika bwana mkubwa Diamond Platnumz akimwambia mwanadada Zuchu kwamba atamzalia lini, na Zuchu alimjibu kumwambia Diamond ya kwamba hawezi kumzalia mpaka pale ambapo atakapofunga naye ndoa, na kumuuliza kwamba utanioa lini Diamond. Sasa Diamond alimjibu kama vile kwa dhiaka tu kumwambia mwanadada Zuchu kwamba nitakuoa kesho. Kiukweli ilikuwa ni rumors kubwa sana baada ya msanii mkubwa kama Diamond Platnumz kumdanganya mwanadada Zuchu hadharani, kwa maana kwamba imeonekana kwamba ni mtu ambaye akimtengenezea mazingira Zuchu kila siku ya kumdanganya, kuonekana kwamba kama vile atafunga naye ndoa huku akimpiga kalenda tu kila siku. Sasa baada ya yote imeonekana kwamba mwanadada Zuchu kama vile amechoka juu ya uongo ambao Diamond Platnumz anamtengenezea mwanadada huyu, na kuchoka juu ya maneno ambayo anaendelea kumtoa kijamii. Baadhi ya mashabiki huzungumza kwamba Diamond Platnumz bana ni ngumu sana kumuoa mwanadada Zuchu, na ndipo hapo ambapo mwanadada Zuchu bana imeonyesha kwamba kama Diamond Platnumz itakuwa ngumu kumuoa mwanadada Zuchu, na hata yeye pia itakuwa ngumu kumzalia Diamond, huku akimtengenezea mazingira Diamond kumwambia kwamba huwezi kuniacha na mimi siwezi kukuacha hata siku moja, lakini ukweli ni kwamba sitaweza kukuzalia mpaka pale ambapo utakaponioa. Na ikumbuke kwamba Diamond Platnumz bwana alishatangaza kwamba ataongeza mtoto wa tano iwe mwaka huu au mwaka ujao, kwa maana kwamba hakumtaja mwanadada gani ambaye anaweza kumletea mtoto. Sasa huenda ikawa labda kwa hiki ambacho kinaendelea inasadikiwa kuonekana kwamba labda Diamond bwana anataka mwanadada Zuchu bana amzalie. Wakati huo Zuchu inaonekana kwamba kama vile hana muda wa kumzalia bwana mkubwa Diamond, huku lengo lake mwanadada huyu kusema kwamba anataka bwana mkubwa Diamond bana amuoe. Na inafahamika kwamba Diamond Platnumz bana endapo kama atakupa mimba ukamzalia ni ngumu sana kuendelea na wewe. Kwa hiyo ndio maana mwanadada Zuchu anaona kwamba ni ngumu sana kuendelea kutengeneza mazingira ya kumzalia Diamond mpaka pale ambapo atakapomuoa. Na hii ni kutokana na maneno ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Baadhi ya mashabiki na watu ambao wanachukia kuona mwanadada Zuchu akiwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz, wanatamani sana kuona mwanadada Zuchu akiwa anaachika kwa bwana mkubwa Diamond. Sasa yeye Zuchu inaonekana kwamba anaendelea kukomaa kwa bwana mkubwa Diamond na kutengeneza mazingira ya kuto kumzalia na kumwambia kwamba mpaka amuoe, hata kama atakapokuja kumwacha bwana mkubwa huyu awe na historia ya kumuoa bwana. Lakini ikumbuke kwamba kulikuwa kuna taarifa ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii kwamba mwanadada Zuchu ilikuwa ni ndoto yake kubwa sana ya kuwa na mahusiano na bwana mkubwa Diamond, ndio maana ametengeneza mazingira ya kumng'ang'ania sana mpaka hivi sasa, mpaka watu kuzungumza kusema kwamba Zuchu bana amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kumloga bwana mkubwa Diamond ili aendelee kumpenda juu ya haya ambayo yanaendelea, kwa maana kwamba aoni hizi rumors pamoja na amini mambo ambayo Diamond Platnumz, matukio ambayo akiwa anamchapa nayo mwanadada Zuchu bana. Ilionekana kwamba Diamond Platnumz bana akiwa na wanawake, ameonekana Diamond Platnumz ni ngumu sana kuwa na mwanamke mmoja, lakini mwanadada Zuchu amekuwa ni mtu ambaye akimvumilia sana bwana mkubwa Diamond, na hata mwenye Diamond alishawahi kukiri kusema kwamba katika wanawake wote ambao alishawahi kuwa nao mwanadada Zuchu ndio mwanamke ambaye amekuwa akimvumilia kila siku bwana mkubwa Diamond, na kusema kwamba ndio mwanamke ambaye Diamond Platnumz chochote kile ambacho atakiomba kutoka kwa mwanadada Zuchu amekuwa akimpatia kwa wakati. Kwa hiyo kwa hiki ambacho alikizungumza Diamond ilionyesha dhahiri ya kwamba mwanadada Zuchu ni ngumu sana kumwacha. Sasa kwa hiki ambacho mwanadada Zuchu amekizungumza kwa mkubwa Diamond Platnumz, kiukweli kimeibua mijadala mingi sana kusema kwamba huenda ikawa wawili hawa bana wakatengeneza mazingira tu ya kutengeneza tu rumors, lakini sidhani kama kuna mahusiano baina ya wao, kwa maana kwamba kila mmoja amekuwa sasa ameibua rumors yake ya kutaka kimoja kutoka kwa mwingine, kwa maana kwamba mwanadada Zuchu akitaka ndoa kwa bwana mkubwa Diamond ili aweze kumzalia, lakini Diamond akimtaka mwanadada Zuchu amzalie kabla ya ndoa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana kama vile kutengeneza mazingira ya rumors tu kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu Diamond alishawahi kuwa promise baadhi ya mashabiki ambao wanafuatilia muziki wake kumwambia kwamba atafunga ndoa na mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba alishawahi kuweka mpaka tarehe ambayo atakayofunga ndoa na mwanadada Zuchu, lakini ilionekana kwamba kama vile uongo, kwa sababu tarehe hiyo ambayo aliweka bwana mkubwa Diamond ilipita na hakukuwa na ndoa kati yake na Diamond, I mean na mwanadada Zuchu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa tu kama trending ambayo Diamond Platnumz amekuwa akitengeneza ili ku make attention kwenye industry yake ya muziki bwana, jambo ambalo linaendelea kutrend na kumake mijadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii.
Lakini wazazi wawili kati ya mama mzazi wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote, ni mtu ambaye kama vile haoneshi ushirikiano kwenye mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu. Lakini vile hata mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Kopa ngule muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar, naye pia ni mmoja wa watu ambao pia haoneshi ushirikiano kati ya mahusiano ya Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu ambaye ni mwanae. Kwa hiyo dhahiri shahiri watu hawa wanazungumza kwa jamii kusema kwamba huenda ikawa labda hizi ni rumors tu ambazo zinatengenezwa ili hawa waendelee kujipatia umaarufu kwa mitandao hiyo ya kijamii bwana. Lakini kubwa zaidi ambayo nikusogezea hapo mpenzi fan wangu wa media kwamba mwanadada Zuchu bwana ameweka wazi kumwambia bwana mkubwa Diamond Platnumz ya kwamba hataweza kumzalia mpaka pale ambapo Diamond atakapochukua uamuzi wa kumuoa mwanadada Zuchu. Lakini Diamond imeonyesha kwamba sidhani kama ataweza kumuoa mwanadada Zuchu kabla ya kumzalia. Kwa hiyo ila amekuwa ni watu ambao wakitengeneza rumors katika zima la kuendelea kufuatiliwa kwa mitandao ya kijamii, lakini wengine wanasema kwamba huenda kwa hiki ambacho kinaendelea kikawa ni kweli bwana, kwa maana kwamba Diamond anataka mwanadada Zuchu amzalie ili aweze kuachana naye, lakini Zuchu anang'ang'ania kukaa kwa Diamond Platnumz katika swala zima la kujiziba ili asimzalie bwana mkubwa Diamond ili aendelee kuwa naye. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kumake mjadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Zuchu kumwambia Diamond Platnumz kwamba hataweza kumzalia mpaka pale ambapo atakapofunga naye ndoa, unadhani kwamba ni kweli Diamond Platnumz anaweza kafunga ndoa na mwanadada Zuchu kabla ya kumzalia juu ya haya ambayo anaendelea kumtaka kijamii, kwa maana kwamba baadhi ya watu pamoja na familia ya Diamond Platnumz imekuwa ikimchukia mwanadada Zuchu ili asiweze kuolewa na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Unahisi kwamba hiki ambacho mwanadada Zuchu anakiforce, unadhani kwamba bwana mkubwa Diamond Platnumz kitawezekana? Drop your comment hapo chini kama kweli Diamond Platnumz anaweza akafunga ndoa na mwanadada Zuchu. Tutapita nao next video. I hope umeenjoy mwana kufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi ambazo kuna trend hapa Bio Media. Method naomba ni kuendelea kusana nasi bwana kwa kubonyeza kwa subscribe, pia za kutana notification, kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana unapata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.